Video ya Mapozi inafahamika kwa kukusanya visu vingi kweli kweli, lakini mrembo ambaye anafahamika zaidi aliyehusika katika video hiyo ni Nana Dollz, ambaye yeye ameonekana katika verse ya Mr Blue mwishoni. Yeye amekuwa na Mr Blue katika action zao. Jana alishare hii hapa screenshot ya conversation kwenye DM na Diamond Platnumz. Sijui Diamond alimwambia nini, lakini ilikuwa usiku saa 5. Amemwambia nini sijui hapo. Ila hapa mwishoni mwishoni utaniambia, sijui kama unaweza kuona vizuri, lakini kuna watu wanahisi Diamond alimuuliza kitu fulani Nana, halafu alichojibu hatujui ni kitu gani. Lakini hapa mwishoni, hii hapa ni picha ambayo ni Diamond Platnumz alishare, akamwambia kwa hiyo mbona mi hujanitag, hutaki nipate followers? Akaweka emoji hiyo. Sijui Diamond alimjibu vipi, lakini ilikuwa ni utani hapo. Sasa Nana Dollz akaandika kwenye caption, mmeangalia video ya Mapozi? Mmeniona? Nisaidie kumuuliza bwana Platnumz mbona hajanitag? Dolivani kamwambia acha tamaa, kila mtu atatagiwa na aliyekuwa naye kwenye video, so mwambie kaka Bluetooth akutag, akimaanisha Mr Blue. Alafu akaongeza tena, acha mazoea na Platnumz, hakujui location ulipelekwa na director, so acha mishobo wewe. Hawa wanataniana, so sio serious. Alafu Romy Jones akamwambia umefuta nini hizo chat nyingine? Huyu hapa anasema message ya mwisho ya Mondi hapo inasomeka uko wapi? Kama unaungana na mimi gonga like. Lakini kuna mwingine vile vile amesema hivyo hivyo kwamba hiyo message ya mwisho inasomeka uko wapi. Sasa kuna wengine wana mtazamo tofauti. We naye utakuwa upati hizi chances next time. There's no need to be professional to attract more chances. Huyu hajapenda kwamba kwa nini una share screenshot. Wenzako wanavujisha chat na wasanii wa Marekani, wewe unavujisha na wasanii wa Tandale, akimaanisha chats za Nandy, ambapo jana vile vile aliweka screenshot ya DM ambayo ilitumiwa na Asha. Kwa hiyo anamwambia kwamba kwa nini wewe una share chat na wasanii wa hapa ambao ni loko. Baada ya Asha, ila kwa kweli ile video Nana hujaonekana. Mimi nitaka ukae kipande cha J au Die. Eti unahisi kwamba nafasi ya Nana kama vile haja shine sana kwa sababu amekuwa kwenye verse ya mwisho, sababu Diamond alikuwa na mrembo mwingine. Nimekuwekea story yake ambayo watu wanasema je, kati ya Zuchu na huyo nani ambaye ni bora zaidi? Alafu Jay Melody akawa na msichana mwingine, Nana yeye akawa na Mr Blue. Mwingine anasema tamaa tu, toka hapa akamnyonyeshe mtoto. Tuko busy na Asha, Raymond na Nandy, ebu tuache kwanza, by force by fire, mpaka tuheshimiane. Wewe unamtaka Mondi sio bure. Huyu kamwambia hivyo, na wengine pia wamekuwa wakihisi hivyo pia. Mwambie Mr Blue akutagi, sio lazima Simba. Umejiwahi Zuchu kasoma DM zako kwa bebi wake kama kako kutulia. Kwa hiyo yale matikiti yalidondoka ndio wewe ama nani? Kwani lazima chat moja hapo, mbona kama I like it. Sasa ndo hivyo. Hii conversation ya Nana pamoja na Diamond Platnumz, sijui alikuwa anaongea nini. Hayo maneno ya mwisho hapo, unahisi kwamba ni kweli alimwambia uko wapi? Alafu saa 5 hiyo, then Nana sijui alijibu nini hapo. Unakubaliana na baadhi ya watu ambao wanahisi kwamba Nana Dollz ni kama vile ana
Ushindwa wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.